Gani? Pamoja na kutokuwa na huruma haruhusiwi kufa.
Ninaomba rehema kwa ajili ya Tanzania, lakini naomba rehema pia kwa ajili ya Arusha. Ninaiombea Arusha sana Mungu.
Mtazamaji wa Manara TV na ripoti kutokea jijini Arusha, na leo hii nimefika nyumbani kwa mama anayefahamika kwa jina la Mama Alex, ama kwa jina lake anafahamika kwa jina la Salome Lawrence. Tumefika nyumbani kwake kuzungumza naye baada ya video kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mama huyu akimtetea kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Kelvin, ambaye kijana huyu alikuwa akituhumiwa kwa kosa la uporaji wa simu. Mama huyu alijitokeza pasipo yeye kumfahamu kijana huyo na kumtetea na kusema kwamba usimuue kijana huyu ambaye hajawahi kutenda dhambi, awe wa kwanza kumuua kijana huyu. Manara TV imefika nyumbani kwake na tumezungumza naye. Ripoti za Manara TV kutoka jijini Arusha, langu jina ni Ezno wa Manara TV.
Naitwa Mchungaji Salome Lawrence Kikoti wa kanisa la TG Kanani Mpya ambalo liko Ngaranumbe Kitiangare. Bado ni kanisa changa, ndio nahudumia pale. Ndio. Nilikuwa natokea kwenye kikao cha chama cha wakina mama ambacho WWK kanisa la section ya Kimandolu. Section yetu iko hapo Kimandolu, lakini ni section ambayo iko kwenye kanisa la St. Wood. Na hapo ni kwa mwangalizi wetu. Ndio tukakutana na hilo tukio la huyo kijana. Lakini baadaye nilivyoona pikipiki imechomwa moto nikarudi kule ndani. Nikafanya maombi kwa dakika 10. Baadaye natoka nikakuta huyo kijana wanataka kumchoma moto. Lakini nikaona ni size ya kama vijana ambao ni vijana wangu. Ndio nikatoka kwa haraka kutaka kuzuia lile jambo, lakini Mungu alinisaidia nikaweza kuzuia, na baadaye nikampeleka Central. Ndio nilikuwa nagombana kwa sababu niliona hiyo sio dhambi ya kuua mtu. Niliona ni dhambi ambayo amefanya, na wengine wanafanya dhambi kubwa kuliko hizo. Nikawaza nikasema, sasa mimi kama mchungaji ninahitaji washirika, lakini pia tunafundishaga washirika wenye dhambi kubwa, wenye dhambi mpaka za kuua, lakini wanatubu na wanamrudia Kristo na wanakuwa wachungaji. Kwa hiyo nikapambania tu ile hali ya kutaka kumuokoa pale ili apone tu na ile mauti, maana niliona kabisa pale yule kijana alikuwa na dakika 5 tu za kufa. Nilikuwa nahesabu tu dakika 5 wangewasha kile kiberiti basi, maana tayari walikuwa wameshamwagia petroli. Na ndani ya ile petroli nikaona tu kama vile sasa walikuwa wanasubiri atakayezubaa kidogo wawashe ule moto. Na mimi nikaenda pale kwa ajili ya kuzuia. Na Mungu akanisaidia, maana nilienda kwa njia ya maombi. Mungu akanisaidia, nikaweza kumsaidia yule kijana, nikamchukua, nikamweka kwenye bajaji, nikaenda naye mpaka pale Central, nikakutana na mapolisi, nikawaelezea. Baadaye tukaandika taarifa pale polisi, nikatoa maelezo, nikamaliza, polisi akaniruhusu kuondoka. Polisi walisema kwa sababu umeshamleta hapa tutalishughulikia hili jambo. Basi nikamkabidhi kwenye mikono ya polisi, nikarudi. Fahamu wala sijawahi muona. Simjui. Ile kabisa simjui. Lakini nilikuwa naumia tu kwamba ni vijana ambao wako size na watoto wangu. Yaani ukihesabu miaka ya yule kijana, ukihesabu na miaka ya watoto wangu, jinsi nilivyomuona tu, nikaona kama linaitwa Kanani Mpya.
Na umeshajenga kanisa?
Nimejenga kanisa la Maturubai. Tunaabudu kwenye maturubai, lakini baadaye najua tu Mungu atafanya njia. Nishaomba, niliomba msaada mpaka nikamtumia na message mpaka waziri mkuu alivyo nani, unaona pale andika waziri. Niliandika hiyo namba ili niwe namuomba hata anitumie tu hata bati 2 niendelee kujenga hilo kanisa. Kwa hiyo na
Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba.
Na hii namba alikuja huko Arusha akaitangaza kwamba mtu mwenye shida yoyote anione kwa kupitia hii namba. Kwa hiyo nikaiandika pale, nikasema nitamuomba anisaidie Tuweze kulijenga hili kanisa.
Kweli nimeona umeandika kabisa ukutani pale.
Nimeandika kabisa, iko hapa ukutani, nikasema siku ya siku waziri atanisaidia, tutajenga hili kanisa. Nahitaji msaada mkubwa kwa ajili ya huo mkutano na kwa ajili ya ile kanisa tuweze kulibadilisha. Inakuja Salome Lawrence Kikoti. Namba ya kwanza ni 0759638306. Hiyo ni ya kwangu, na namba nyingine ni 0764236573. Majina yote yanakuja Salome Lawrence Kikoti. Mimi nawashukuru kwanza kwa moyo wenu mzuri. Ninajua Tanzania itapona, na Tanzania inaenda kupona kwa sababu tutasaidiana kwa ajili ya kuwasaidia vijana wamjue Mungu na waache njia mbaya, waache dhambi, waache kuvuta bangi, waache kula madawa ya kulevya. Mungu awasaidie wageuke, maana vijana sasa imekuwa kama wanapofanya vile wanaona kama ni fashion, lakini wanateseka na mwisho wake kinakuja kuwa kizazi kingine kibaya, kizazi kilichoharibika. Nilikuwa namsaidia tu mtu asife basi, na kama watanichukua wanichukue tu, nitajieleza kwamba nilikuwa nasaidia mtu asife basi. Kulia sheria mkononi. Wakati mwingine unakuta hata huyo mtu hajakosa, ni ile tu kwa sababu alikuwa na mwenzake. Ukumbuke yule kijana alikuwa na mwenzake, mwenzake ndio aliyekwapua pochi akakimbia nayo. Yule mwenzake alivyokimbia, toyo ikawa haina mafuta, ikaanguka pale, na yeye akaanguka pale. Wakamchukua huyo ambaye hakukopoa chochote, wakaanza kumpiga, na pale pale walikuwa wanamuua. Na nilivyoangalia nikasema, Mungu, hata Nyerere mwenyewe hakuwahi kuruhusu watu wauawe. Alikuwa anasema mtu akiwa anakosa aingizwe, ahojiwe, afungwe. Kama kifungu chake kitahitajika ni wa kuuawa, basi rais ataamua. Lakini mpaka Rais Nyerere akuamua mtu afe, hakutaka watu wafe. Na Tanzania Mungu ametusaidia, tunapendana. Mimi nimeenda nchi za Burundi nikaona watu wanauanaga hata mtu na ndugu. Lakini Tanzania hatunaga hicho kitu. Hata Tanzania ukikuta mtu ameanguka unambeba, unampeleka hospitali.